Out of ignorance.
Na waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Kakola Ombaka Kano, kaunti ya Kisumu, sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kukomesha mafuriko ya kila msimu wa mvua kwa kuwajengea kingo kando mwa mto Nyando ili kudhibiti maji zaidi yanayofurika. Kwa upande wao, wanachama wa kanisa la Jeshi la Wokovu wamekariri kujitolea kwao kushirikiana na serikali kusuluhisha tatizo hilo, huku wakitoa msaada wa chakula na bidhaa zingine kwa waathiriwa wa mafuriko hayo.
Currently at Ombaka Evacuation Center, we've got 250 households who are still camping. Others have integrated within the community, and others have gone back to their homes. Even right now, we hope the water level are receding down, and even the camp, the number will be coming down. But still, we've got 250 households who are camping at Ombaka Evacuation Center.
I ask the politician kindly, whenever something comes up like this one, let's not bring politics. I'm very sorry because we have very potential people coming from this area, but now they cannot be seen. People are suffering, children are suffering, but they are nowhere to be seen. But when it will come to time for campaigning, you will see all of them coming here with choppers. It's good for us, yes, but let's help our people at such a need.
Hii shida yenye tuko nayo hapa Kanyagwal ni shida yenye inaweza tatuliwa, kwani kama wanaweza unda dike kwa river ya Nyando, hatuwezi kuwa na shida kama hizi, ili iwe problem yenye imekuwa solved. Sasa kama wanaweza kutuundia dike badala ya kuleta msaada kila mara.